Kuntu kabisa mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini siku hii ya leo. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza fuatilia kipindi hii kupitia mtandao wetu wa kijamii. Ukurasa wa Facebook ni KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na tovuti yetu ni www.kbc.co.ke. Kumbuka mtazamaji, siku hii ya leo tutakuwa tunalaingililia ama kudadafua kwa kina sekta nzima ya madini hapa nchini. Je, sekta hiyo inaweza ikuza vipi uchumi wa taifa na changamoto ambazo tunaona katika sekta hiyo ni ipi? Na tumepata ripoti ama taarifa tetesi kwamba baadhi ya wachimbaji haramu ama wachimbaji migodi haramu wameonekana kukithiri katika maeneo tofauti. Ni nini serikali ama taifa tunapaswa kufanya lini ili kulizika swala hilo kwenye kaburi la sahau? Mtazamaji, kunisaidia kufafanua mada ya leo ni Daktari Kanyoro Patrick ambaye ni mwenyekiti wa wadau wa sekta ya madini ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo ni Kenya Chamber of Mines. Leo akitusaidia tu kutupatia tu taswira kamili ya sekta hiyo ya madini siku hii ya leo. Byron Abuli atakuwa mwenye kunisaidia kupeperusha kipindi hii kwa lugha ya ishara. Karibu sana Daktari Patrick.
Asante sana Bwana Harid.
Naam, kwanza kabisa kabla hatujaliingilia changamoto na jinsi ambavyo tunaweza ikuza sekta hii ikuze uchumi wetu, nataka tu unipatie tu kwa kiducho tu sekta ya madini iko vipi katika taifa?
Asante sana tena na labda kabla nipeane jibu kwa hilo swali, ningependa mwanzo kabisa kupeana rambirambi zangu na zile za wanadau wa hii maneno ya madini kwa sababu ya mkasa ambayo uliotokea tarehe 3 Februari huko Makrif
Naam. Naam. Naam.
Ikoromani. Na ni tuseme bahati mbaya ya kwamba kama mining sector tuliweza kupoteza wananchi wawili wenzetu ambayo walikuwa wameingia kwa mgodi tu kutafuta riziki.
Naam.
So, lakini pia tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba wale watu walikuwa 22 na miners waliweza kufanya juu chini pamoja na county government na timu ingine tunaita resilience team, wakaweza kuokoa maisha ya watu 20. Kwa hivyo ningependa kuanzia hapo.
Mola wa laze pahala pema peponi.
Yeah, thank you.
Naam.
Sasa tukija kwa hali ya sekta, hali ya sekta iko sawa. Nafikiria tuko bado mahali mzuri. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu nchi yetu vile imekaa, tuko na ile geology ama kwa Kiswahili jiolojia iko sawa kabisa.
Naam.
Kuna matumaini ya kwamba tukafanya kazi kwa njia ya kuwajibika, tutaweza kufanya vizuri. Na pia niseme hata kwa hii kazi tuweze pia kupongeza serikali kwa sababu wamefanya yao pia na wanaendelea kufanya. Hawajafika mahali wenye sekta wangependa, lakini pia wamepiga hatua mbili tatu.
Kabisa.
Kwa mfano, wameweza kuanzisha Artisanal Mining Committee ambayo sasa Artisanal Mining Committee ni ile kamati ambayo inahusika na kuhakikisha wale wenye hii kazi ya madini watapewa permit zao ama leseni pale kwa county, at county level. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya maana na ni vizuri kusema pia serikali hapo imejaribu. Tukiongezea ni ya kwamba pia serikali imeendelea kuajiri, I think engineers ni wahadisi, mining engineers na mageologist ndio waweze pia kuongeza usaidizi kwa wananchi. So ya tatu pale kwenye mahabara kuna wamefanya bidii, wameweza kuweka equipment tofauti tofauti na pia wameanza kupeleka mahabara mashinani ya kwamba sasa ukiwa na sample yako utaweza pimiwa pale nearest place.
Naam.
Zote hazijaanza kufanya kazi, lakini tukiangalia tunasema hiyo ni kazi mzuri na ikiweza kutimika itasaidia miners kwa njia mzuri Nafikiria hizo ndizo vitu za kwanza ningependa kusema ya kwamba pia sisi kama miners tuna Tuna appreciate ile kazi ambaye serikali inafanya pia kusaidia sekta yetu.
Naam. Kabisa. Naam. Kabisa. Na kama ulivyoanzia kutoa tu risala zako za rambirambi, tumeona kuwa katika sekta hii wengi ambao wanajihusisha na uchimbaji migodi ama kufanya swala ambalo inahusiana na madini ama uchimbaji, tumeona kuwa sekta hii imetawaliwa na wachimbaji madini wadogo wadogo, hali ambayo inazidisha hatari ya vifo kwenye sekta hiyo. Ni swala ambayo kwa kweli naona imerudia rudia mara mingi. Ni nini tunaweza fanya ama wewe ambayo uko katika sekta hiyo, wewe ambayo ni mshikadau katika sekta hiyo, ni nini unahisi tunaweza fanya kama taifa ndio tupunguze hatari kama hizo ama vifo nyingi ambazo zinaonekana zina rudia rudia kila mara?
Mwanzo kabisa as always ni ya kwamba itakuwa vizuri sisi kama hawa miners wenyewe tuweze kuwa na training, tuweze kufundishwa, kusomeshwa sana sana hii maneno tunaita ya safety na health, kwa sababu tukiweza kupata ile kufundishwa ile maneno inasaidia ya kwamba tuseme ni mimi nimepatikana na hiyo ajali, mwenzangu tukiwa naye pale kazini anaweza nisaidia kuokoa maisha.
Naam. Naam.
So ni muhimu.
Naam.
Na mimi niseme hivi, kama sasa hiyo timu nimesema ya Kakamega, wamefanya vitu mingi ambaye pia tunaona ni za kufana.
Naam.
Wanafanya kuna ile wanaita resilience team. Kuna team ama kikosi ambaye wamefundisha kuweza kudeal na hizo incidents ama accidents zikitokea. Lakini pia tunasemaga masomo haina mwisho. So lazima hiyo kufundishwa ikuwe ya kuendelea kila wakati.
Kabisa.
Lakini pia tushukuru mashirika pia kama Red Cross ambayo wamekuja very strongly, wanafanya kazi na miners na pia wanasaidia miners kupata ile training. Hiyo haswa pia county government wamejaribu kufanya yao, wanasaidia na tunashukuru. So kwa nitasema hivi, wale wamesoma waendelee kufundishwa. Wale hawajafundishwa kitu wajue ni muhimu tupate ile training ndiye tuweze kuwa safe, kwa sababu kila mtu anaamka asubuhi anaingia kwa mgodi, iwe yako Turkana ama Kakamega ama Taita Taveta, mtu anaingia pale atafute riziki, na tuna maombi yetu ni ya kwamba kila mtu aingiapo pale atatoka jioni akiwa mzima ndiye aweze kurudi kwa familia yake.
Naam. Naam, azidi kujimudu kiriziki.
Asante kabisa.
Naam, tumeona kuwa waziri mpya wa madini Waziri Hassan Ali Joho ametoa ama amefanya msako tofauti katika maeneo tofauti. Swala hilo tutakuwa tunaliogusia hapo baadaye, lakini alitoa changamoto kwa Wakenya kwa sababu ameona kwamba sekta hii Wakenya hawaifahamu vizuri ama labda anaweza sema hawana ujuzi sana kuhusiana na sekta ya madini na alitoa changamoto kwa Wakenya kuwekeza katika biashara ya madini. Maoni yako kuhusiana na hayo na unawasihi vipi mtu ambaye anakutazama sasa hivi ama ako na azma ama nia ya kujitosa ama kuwekeza katika biashara ya madini?
Kwanza niseme ya kwamba hiyo opinion ya waziri inafaa, kwa sababu ukweli wa mambo ni hivi, hata tuende wapi na wapi, tukiomba wale investors kutoka nje waweze kufika hapa, itakuwa ngumu wao kufika hapa kama sisi wenyewe kama Kenyans hatujaingia kwa ile sekta.
Naam.
So ningependa kusema ya kwamba pale tuko na opportunities mingi, na mimi nataka kusema zile chances ambaye ziko kwa hii kazi, sana sana naelekeza my attention kwa youth, kwa sababu youth ndiye the present na future ya nchi yetu.
Kabisa.
Na sasa tunaona pia maneno ya ajira vile inaenda, hakuna ajira, hakuna nini, lakini kuna matumaini ya kwamba kwa hii sekta tunaweza fanya kazi. Kwa hivyo mimi naona vile waziri anasema ni vizuri. Ile kitu tu tungeomba pia kwa waziri na ile timu anafanya kazi naye ni ya kwamba itakuwa muhimu watu wafanye kazi pamoja, kwa sababu tukifanya kazi pamoja kuna yale Serikali kama in charge ya kufanya policy wanajua, lakini where the rubber meets the road ni mahali sasa wenye wanafanya mining wao ndio wanajua pia zile changamoto ambayo wanapitia.
The road, naam.
So ndiye kuna haja watu wafanye kazi pamoja, kwa sababu hii nchi ni yetu wote.
Kabisa.
Hakuna siku itakuwa serikali ifanye peke yake ikuwe successful peke yake. Lazima ndiye tuweze kufaulu, tufanye kazi pamoja.
Kabisa.
Nao miners hakuna siku watafanya kazi pamoja bila policy ama bila kuangaliwa ni kazi gani wanafanya. Kwa hivyo mi naomba tutaendelea kusupport serikali, lakini pia tunaomba watu waajibike wote, wafanye kazi yao, wachimba madini wafanye kazi yao, na sisi wote tuje kwa meza tufanye what is right. Yes.
Kushirikiana kati ya washikadau na pia serikali kama ulivyosema.
Kabisa. Na serikali. Kabisa.
Naam, nataka tu tuliangalie mchango wa sekta hii ya madini katika pato la jumla la taifa.
La nchi. Ah.
Labda unaweza mfafanulia mtazamaji ambaye anaweza kutazama, kwa sababu wengi hawana ile uzoefu ama ile kujua ni nini hasa inaendelea katika sekta hii.
Yes. Yeah.
Na ndivyo pia Waziri Hassan Ali Joho pia alikuwa anadokeza swala kama hilo, amesema kuwa Wakenya labda wengi hawafahamu ni nini kinaendelea katika sekta hii.
Niseme kwanza nataka kuunga mkono mahali umesema Wakenya wengi hawaelewi.
Naam.
Na mimi nasema, husema kila wakati, hii kitu ya Wakenya wengi hawaelewi ni kitu imekuwa kama imepangwa tu wasielewe.
Naam.
Na utanisamehe kusema hivyo. Kwa sababu wengi wetu, mimi na wewe na hata wale walio mbele yetu na wale watoto wetu wako nyuma, ukiuliza mtu amesomeshwa maneno gani kuhusu madini yenye yako Kenya na vile inaweza saidia nchi, hakuna mtu anayesema kitu.
Naam.
So kuna hiyo maneno ya watu kutoelewa. Lakini niseme hivi, currently ama kwa wakati huu, pato ambayo inatoka kwa maneno ya madini ama kwa fedha ambayo tunapata kwa madini, kwa ile tunaita GDP, ile pato ya taifa, ni only 1%. Na ikiwa 1% ni kidogo sana. Kulingana na mpango ya serikali, serikali inapanga tuweze kufika pale, tufikishe, tutoke 1% tufike 10% tufikapo mwaka 2030, 2030.
Naam.
Na kuna uwezekano, na mtazamaji anaweza uliza hiyo inawezekana namna gani?
Vipi kabisa?
Na tuko tuna miaka 5.
Naam.
Inawezekana kwa sababu kama policy ama ile tunaitaga regulatory framework, kama vile hiyo kazi inapangiliwa kati ya serikali na wenye sekta, kama hiyo mpango inaweza pangwa vizuri, hiyo ni kitu rahisi kufanya. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu hata tukiangalia nchi jirani, ndugu zetu hapa Tanzania, waliweza kumove ama kupata hiyo development in about 5-7 years. Kwa hivyo ni kitu ambaye inawezekana. Ile kitu muhimu kabisa ni kuelimisha wananchi wajue ile tunaita nini potential ambaye iko kwa hii sekta. Kwa mfano utapata vijana wametoka kwao, kijana ametoka nyumbani pale amekuja Nairobi, amekuja Nairobi kutafuta ajira, na pale nyumbani kuna mineral fulani ambayo inaweza badilisha maisha yake na ya familia na hiyo kijiji na hiyo kaunti.
Maisha yake na familia kabisa. Naam.
Kwa hivyo naona ni muhimu sisi kama washikadau tuendelee kuhamasisha wananchi ni nini wanaweza fanya katika kaunti tofauti tofauti, na pia serikali isaidie kuchangia. Na mimi nataka pia kushukuru KBC kwa sababu hata saa hii ile tunafanya ni kuanza hiyo safari ya kuhamasisha wananchi ile opportunities ziko kwenye mining sector.
Naam. Kuhamasisha watu. Sadakta kabisa.
Asante.
Nataka tuongelee swala la mrabaha ama ukipenda royalties.
Yes.
Hiyo swali, lakini kabla tukuje kwa hiyo sekta, kuna jambo ambalo huwa limekuwa likirejerejea mara mingi, ambapo jambo la kuongeza thamani kwenye madini, ambapo madini yanayochimbwa hapa nchini yanapelekwa nchi tofauti kusafishwa.
Yes. Yes.
Kwa nini? Na unahisi sisi kama taifa hatuwezi kuwa na ile jitihada kama hilo ndilo tufanye masala yote yote hapa Naam.
Hapa? Asante sana. Na hiyo pia ni swali ambaye serikali, nakumbuka hata kuna cabinet gazette iliongea maneno.
Naam, nataka samahani kidogo nikukatiza, naarifiwa kuwa rais Mtazamaji, tulikuwa na mazungumzo kuhusiana na sekta ya madini na nataka tu nimpatie mgeni wangu Daktari Kanyoro Patrick dakika moja tu aseme tu maoni yake ya mwisho kwa Mkenya ambaye anatutazama sasa hivi, kwa sababu muda umetupa kisogo.
Yes.
Naona mwenzangu Betty Kiptuma kwa tayari studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza.
Okay.
Naam, neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi.
Asante sana. Nafikiria ile kitu muhimu sana kwa wakati huu na kwenda mbele ni wananchi wenyewe pia tusigoje kusema hatujahamasishwa, hatujaelezewa ni nini iko.
Naam.
Ningeomba kuinvite wananchi waweze kufika kwa ministry na wale wengine pia waweze kufika kwetu kwa Kenya Chamber of Mines, watu wajaribu kujua ni nini iko, ndiye tuone vile wote tunaweza changia kwa kujenga hii nchi, pia tukijijenga kiuchumi, kwa sababu tuko na uwezo na pia tunaweza kila mtu apate riziki ya kutosha na pia tuweze kulipa hii national debt kwa sababu inawezekana.
Naam. Kabisa.
Tuko na madini ya kutosha, ni zile mbinu ambaye pia za kufanya ile kazi zinatakikana ziwekwe vizuri, watu wapate license, watu wapate permit na serikali isikize wananchi pia, kwa sababu kuna kitu wananchi wanajua.
Naam.
Asante.
Shukran sana kwa muda wako.
Thank you very much. Thank you.
Na mtazamaji, huyo alikuwa Daktari Kanyoro Patrick ambayo ni mwenyekiti wa wadau wa sekta ya madini ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo Kenya Chambers of Mines, akitusaidia tu kufafanua sekta nzima ya madini hapa nchini, akisema kuwa kuna umuhimu ama ipo haja ya kushirikiana na pia kuwafahamisha Wakenya kuhusiana na sekta hii, kwa sababu anasema kwamba sekta hii inaweza kukuza uchumi wa taifa hili. Kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Brian Abuli amenisaidia kupeperusha kipindi hii kwa lugha ya ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.